Kama ambavyo mmeambiwa, nimeteuliwa na wilaya kuja kuwa mgeni rasmi leo, hata kama ni nyumbani. Mimi kwa mamlaka pia nilionayo ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Katika siku ya leo, ujumbe wa kamati ya siasa tumegawanyika kwa ajili ya kwenda kusema au kusherehekea na wananchi wetu. Nitumie nafasi hii kwa kweli kuwapongeza wananchi wa kata hii, kuwapongeza wananchi wa kata ya Sabasaba, majirani zetu, kama ambavyo tumekusanyika hapa. Yapo maneno nitasemea slogani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na kusema ni kwa nini hata wananchi waendelee kutuamini na kutuchagua katika shughuli zetu hizi za utawala wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kina historia yake. Kina historia yake. Kuna slogan inasema, nitaisoma: shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee. Maana yake ni nini? Mwaka huu ndugu zangu ni mwaka wa uchaguzi. Na kabla sijaenda hapo, kama msemaji wa ugeni huu wa miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, niungane na wasemaji ambao wamepongeza mkutano mkuu taifa kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya, na kupitia mkutano huu sisi kama wana CCM wilaya Tarime tunapongeza sana mkutano mkuu wa CCM taifa ulioketi Dodoma chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkutano ule ulimthibitisha baada ya kupendekezwa na kamati kuu kuwa mgombea pekee wa urais Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ukampendekeza na kuthibitishwa na mkutano mkuu huo huo mgombea wa urais Zanzibar Dr. Mwinyi, sambamba na mgombea mwenza wa Tanzania Bara katibu mkuu ambaye Dr. John Nchimbi. Nitumie nafasi hii sisi kushukuru na kupongeza kama wana CCM, lakini pia nipongeze sana kama ambavyo viongozi waliotangulia wamesema, CCM Tanzania Bara Masatu Wasira kwa kura nyingi baada ya kuwa amependekezwa na kamati kuu. Ndugu zangu, niliona niseme hiyo kupitia maadhimisho haya, maana ndio ya kwake yenyewe ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo na kupongeza, ndugu zangu, yapo mambo mawili tunayobeba katika slogan zetu: uadilifu na kazi iendelee. Mwaka huu ni wa uchaguzi. Mwaka jana tumekuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na nitumie nafasi hii kuipongeza kamati ya siasa ya kata ya Nkende ambayo pia nami ni mjumbe, kwa namna ambavyo tulishirikiana wote kufanya kazi mwaka jana, na hatimaye mitaa yote 16 iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tulishirikiana, mdogo akaheshimu mkubwa, mkubwa akaheshimu mdogo. Kwenye shughuli za uchaguzi yapo mambo mengi sana, lakini tulishirikiana tukashikamana wote kwa pamoja. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, niwapongeze sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wote kwa jumla, kwa sababu tulipita kwenye kura za maoni, lakini baadaye tukaenda kura za jumla, tukakutana na wananchi wote, tukashindanisha wagombea wetu na wao, lakini wagombea wetu wote wakaibuka kidedea. Tulishinda kwa 100% kwenye kata yetu. Ndugu zangu, lipo swala la uadilifu kwenye chama chetu, na ndio maana nimeanza hapa. Tunaenda kwenye uchaguzi.
Hili nalisema sasa kama kiongozi wa wilaya, tumeelekezwa kulisemea. Nataka niwaambie, katika nchi hii hakuna upinzani. Wapinzani ni sisi wenyewe wa chama kwa chama, kwa maana wana CCM. Inapofika wakati wa uchaguzi, sheria na kanuni za chaguzi watu wanazikanyagia. Niwaombe watu wa kata ya Nkende, watu wa jimbo la Tarime mjini, tuheshimu sana kanuni na sheria za katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Maana yake nini? Viongozi wetu bado wako madarakani. Viongozi wetu, mabaraza hayajavunjwa, bunge halijavunjwa, bado viongozi wanahitaji kufanya kazi, ili hata kama kuna mtu atachaguliwa, chama kitaulizwa, tuliwapa mwaka uliopita 2020 na sasa mmetuletea mgombea, ni kitu gani mmefanya? Yapo madhara makubwa sana ndugu zangu viongozi na wananchi. Tukianza kampeni mapema nje ya kanuni na taratibu zetu, madhara yake ni makubwa sana. Hawa wanachama tutawagawa, tutaingiza makundi yasiyokuwa na msingi, yasiyokuwa na maana. Na kupitia kamati ya siasa tumekubaliana tuwaeleze haya. Ndugu zangu, hebu tuwaache viongozi walio madarakani. Mheshimiwa Rais hatuna mashaka, yani yule tunamwombea afya njema, yeye na mgombea mwenza, ili ikifika wakati wa uchaguzi sisi tukampigie kura. Lakini kuna nafasi za udiwani na ubunge, bado nafasi hizo viongozi wako madarakani. Niwaombe ndugu zangu, wanachama wenzangu, muda utafika, muda utafika. Maana yake sasa hivi ukianza kampeni, ina maana kiongozi aliyoko madarakani ataacha kushughulika na shughuli za maendeleo, kushughulika na ujenzi wa madarasa, ujenzi wa zahanati na hospitali, ujenzi na ulimaji na uzibuaji wa madaraja, aje mfanye siasa, aje mfanye kampeni. Katika jimbo hili yupo Mheshimiwa Michael Kembaki. Katika kata hii yuko Mheshimiwa Dani Komote ambaye ndio mimi. Ndugu zangu, jimbo hili wakati tunaingia madarakani, Mheshimiwa Michael Kembaki, jimbo halikuwa hivyo, halikuwa hivyo. Na kupitia mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi, niwakumbushe tu kidogo, niwakumbushe kabla ya uhuru hapa jimbo la Tarime mjini kulikuwa na shule za msingi 4 tu, amini shule za sekondari 4, shule za msingi 4, sekondari 1. Tulikuwa na Nkende, tulikuwa na Gamasara, tulikuwa na Kibumai, nadhani na Sabasaba, kitu kama hicho. Ni shule 4 tu. Kibumai kwa maana ya Mgabiri kule Kibumai. Lakini mpaka dakika hii ninavyoongea na nyie, kufikia 2021 tayari tulikuwa na shule za msingi 30. Kufikia ninavyoongea na nyie tuna shule za msingi 39. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nataka niwaonyeshe namna gani CCM imefanya kazi. Kuna watu wanasema, oh, CCM imekaa muda mrefu madarakani. Imekaa, lakini vitu vinaonekana. Hizo ni shule za msingi. Sekondari tulikuwa nayo moja, Tarime sekondari tu. Lakini sasa hivi tuna karibu sekondari 16. Hiyo naongelea jimbo, kwa sababu huu mkutano ni wa jimbo, sijaongelea wilaya. Sijaongelea wilaya. Zipo shule ambazo tumejenga mpya chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ndugu zangu, katika level hiyo hiyo kwa viongozi wetu ambao tumewapa dhamana 2020, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani. Nini Mheshimiwa Rais kafanya 21 mpaka sasa? Yapo mambo mengi sana kwenye jimbo letu. Kama mnavyofahamu, kama alivyosema mwenyekiti hapa, Tunapofanya uchaguzi mkuu huwa tunaimba mafiga matatu: rais, mbunge na diwani. Mwaka huu CCM mtatembeeni kifua mbele. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi chini ya hawa viongozi tuliowapa kushika dhamana.
CCM oye! Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, asante Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndiye diwani wetu wa kata hii ya Nkende, asante mwenyekiti wa chama kata ya Sabasaba, karibu sana, tuko vizuri Nkende. Asante katibu wa mbunge Elisha Samo, karibu sana. Asante meza, asante viongozi, asante wenye viti wa mitaa na wengine wote ambao tumeungana pamoja kuadhimisha maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Ninasema ni asanteni wote mliojumuika pamoja na sisi kwa kuadhimisha maadhimisho haya, tukisema ya kwamba CCM ni chama imara, ni CCM ni chama chenye kujitambua, CCM ni chama mahiri, CCM ni chama inaongozwa na watu mahiri. CCM oye! Wabunge, sisi kama jumuiya ya UWT, jumuiya ya wamama, tunawahakikishia ya kwamba tuko vizuri, tutashirikiana na chama, tutakwenda kukitafutia dola Chama cha Mapinduzi, maana wamama tuko vizuri, na kuungana na wamama walioko kwenye matawi na vijiji, tunakwenda kuwaeleza ni nini Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi. Tunakwenda kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kuwaeleza huko. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wamama wako huko wanahitaji kufikiwa, lakini kwa kuwa sisi tuko mahali hapa, tunawahakikishia ya kwamba tutakwenda na tutaifanya kazi ya chama tukiwa imara, tukiwa na nguvu, tukiwa pamoja. Hatimaye 2025 tunakwenda kurudi madarakani na tunashika dola. CCM oye! Wamama oye! Ninasema asanteni sana, karibuni sana, tusikie na imani mgeni rasmi yupo.
Miaka 48 oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Nkende, ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Sabasaba, mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni mgeni rasmi, viongozi wote kutoka kata zote zilizoko mahala hapa, pamoja na jumuiya na wananchi wote kwa ujumla. CCM oye! Naitwa Elisha Samo, katibu wa Mheshimiwa Mbunge Kembaki. Kabla ya yote, nipende kutoa salamu zake nyingi. Anatambua mkutano huu na anatambua uwepo wa watu wote walioko mahala hapa, wana Nkende pamoja na kata ya Sabasaba. Ndugu mgeni rasmi, niko hapa kusalimia kwa sababu siku ni yako ya kusema na wananchi wa kata zote mbili kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme tu machache kama walivyotangulia wengine kusema, akiwemo Mheshimiwa diwani wa kata ya Sabasaba ambaye ni kutokana na jitihada za Mheshimiwa Mbunge Kembaki kuunga juhudi Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa ajili ya kukipa Chama cha Mapinduzi heshima katika jimbo letu la Tarime mjini. Ndugu mgeni rasmi, katika kata hii Mheshimiwa Mbunge Kembaki ameweza kufanya mambo mengi yeye binafsi, lakini katika kuchangia fedha zake za mfukoni zaidi ya shilingi milioni 41 katika kata hii kwa ajili ya kuleta maendeleo, hizo fedha zake za mfukoni katika vikundi mbalimbali, lakini pia katika miradi mbalimbali.
Lakini pia kutoka mfuko wa jimbo katika kata hii zaidi ya 8,384,000 hizo zimeingia katika kata hii.
Hawa ndio viongozi wetu tuliowateua na kuwachagua na wamesha kula kiapo. Hii ndio timu yako unayojivunia mwenyekiti. Niwapongeze sana sana ndugu zangu wananchi, viongozi wenzangu, tukaungane kwa pamoja. Hawa wananchi wana imani na sisi, tukafanya kazi bila kubagua, bila kupendelea, bila kubagua itikadi ya chama wala dini. Mheshimiwa Rais anawatumikia wananchi wote Tanzania, na sisi kama viongozi wa serikali za mitaa na wajumbe wetu tukawatumikie wote, wa jinsia zote, wa aina zote. Na ndiyo slogan ya Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee. Hawa wamewaamini. Sisi tulioko huku, nataka niwaambie, sio bora kuliko nyie, lakini mliona mtuchague tuwawakilishe mmoja mmoja. Mkaona mchague diwani mmoja bila kukosea, na najua hata mwaka huu hamtakosea. Naona bondia unatikisa kichwa unakubali. Najua mwaka huu huwezi kukosea tena, na hukoseagi, kama ambavyo hamkukosea pia kwa wenye viti wetu wa mitaa, hamkukosea kwa wajumbe wetu. Tutaendelea kushirikiana na nyie, na mwaka huu pia ni mwaka wa uchaguzi. Tuchague, tupendekeze na tuchague viongozi walio bora. Kila chama hapa duniani nia yake ni kushika madaraka, wala si vinginevyo. Nia yake ni kushika madaraka. Na ukishashika, ndugu yangu, ukishakuwa kama hivyo, tumikia wote. Na hiyo ndio slogan ya Chama cha Mapinduzi.